Kama ilivyo katika tangazo, leo ndo siku ya kesi ya Willy Paul na Diamond Platnumz kule Kenya. Leo lazima tujue nini kilisababisha hadi wakagombana.
Niwape siri labda.
Ah, we subiri kwanza, utatuambia uongo. Ngoja tuzungumze kwanza na mashahidi.
Mtaja kubwa makwashako kwa kutuongea.
Lazima tujue nani mbaya. Ah, kabla hatujaita mashahidi, Willy Paul, una nini cha kusema?
Kimenikata maini mwenzenu tasiamini.
Huamini nini? Unataka kusema hizi taarifa ni za uongo? Ah, ngoja nimpigie mashahidi wenu wa kwanza.
Unanibipu nkupigie, umeiweka vocha.
Sijabipu, nimekupigia simu kabisa, na unaongea na hakimu wa mahakama ya mwanzo, na wewe ni mashuhuda wa tukio la ugomvi wa Willy Paul.
Acheni visa.
Visa gani? Mbona sielewi? Yaani watu wanakuja mahakamani alafu mnaanza kukataana, ndo nini sasa?
Cheni vidomodomo tutupiane tunguli.
Sio vidomodomo, nimewashuhudia kwa macho yangu, wamekuja wanagombana. Ah, na Mbosso aliona.
Kujifanya mapanga zuna, eti wamepinda, wengine wabeba vyuma na hakuna malinda.
Kwa maana hiyo wamepigana huko na wamekuja mahakamani kusuluhisha. Willy Paul, unatakiwa useme ukweli wote.
Na mwaga mate.
Umwage mate? Ah, ndo kusema ukweli. Yes, tuambie.
Usilete zogo mwenzako atanizika.
Unaona, yani huyu tangu anakuja anasema watanizika, watanizika. Ah, kuna kitu hakipo sawa. We Diamond, unakumbuka wakati mnakuja ulisema kwamba Willy Paul kakufanyaje?
Kanifondala miguu.
Yaani anamaanisha Willy Paul kamdhalilisha. Willy Paul, kwa nini ulimvua ndala mwenzako?
Mino kwichikwichi.
Hizo ndo tabia za watu wa Kenya. Willy Paul kumbe ni mkorofi. Ah, kamanda idara ya vifungo, tumfanyeje huyu?
Ah, kuna jela.
Willy Paul, sasa unaenda jela. Hebu chagua unaenda wapi?
Nairobi sawa, Dar es Salaam.
Kamanda, kazi yako. Kamata huyu, piga pingu, weka kwenye ndinga, peleka gerezani.